CCM oye! Kwa hiyo muda wowote mwaka huu tutazindua kituo cha afya Buza kikiwa kimekamilika kabisa. Tukikuletea mwaliko wa kuja kujumuika nasi, tunaomba upokee ili uje ushuhudie kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kata ya Buza. Lakini haijaishia hapo tu. Ukipita huko, nafikiri umepita huko umeona kuna utandazaji wa mabomba ya maji, kwamba sasa wananchi wa Buza sio, kwa sababu Buza sio kijijini tena, Buza ni mjini, hawastahili tena kuendelea kunywa maji ya visima, wanahitaji kunywa maji ya bomba. Kwa hiyo mabomba yanachimbiwa na muda si mrefu wananchi wa Buza na wao wataanza kufungua koki na kunywa maji ya bomba, jambo ambalo halikuwepo hapo. Lakini Buza hii leo imekuwa maarufu sana kwa sababu magari mengi yanayozunguka katika jiji la Dar es Salaam yanapita Buza, yanaanzia Buza na yanapita Buza, lakini yanarudia Buza. Kwa hiyo jina Buza katika jiji la Dar es Salaam limekuwa ni moja kati ya majina maarufu yanayokuwa kwa kasi sana, kwa sababu tu huduma za usafiri zimekuwa rahisi sana. Hapo awali mtu kwenda mjini kutoka Buza ilikuwa lazima apande magari mawili. Kwa leo jambo hilo limekuwa ni historia. Lakini kama halmashauri hatujaishia hapo. Tumeona kwa sababu ya hilo ongezeko kubwa la watu, kwa sababu Buza imekuwa ni sehemu inayofikika, kwa hiyo idadi kubwa ya watu wa kuhamia wanaongezeka na kufanya eneo hili kuwa na watu wengi sana. Kwa kutambua hilo, tuko katika mchakato wa kujenga stendi kubwa kabisa ya mabasi ambayo itakuwa na mabasi ya kwenda kila kona, tutaijenga hapa Buza. Hiyo itakuwa ni moja kati ya stendi kubwa kabisa kujengwa Temeke, lakini itajengwa Buza. Tuko mbioni pia kumalizia daraja la kuiunganisha Buza na Mbagala ili watu wa Buza Mbagala wasizungukie Tandika, wao wanakatiza hapo kwa Mpalange, wanaibukia Kirungule,
Kwa Mpalange
Kwa hiyo serikali hii imetambua umuhimu na wingi wa watu wanaoishi Buza, na hivyo imekuwa macho muda wote kusogeza huduma za kijamii ili wananchi wanaoishi katika eneo hili waweze kuenjoy na kufaidi matunda ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa vichangamoto vichache ambavyo vimebaki ni changamoto ambazo zinatokana na maendeleo ya kasi yaliyoifikia Buza yenyewe. Tuna tatizo kweli la miundombinu kwa maana ya barabara za mitaani. Barabara nyingi hazijatengenezwa, lakini si jambo ambalo ndani ya siku mbili tatu ukalifanya. Lakini kama halmashauri, kama serikali, kuna mipango mizuri kuhakikisha tunapata mradi sasa wa kujenga barabara za ndani ili Buza na yenyewe mitaani kuwe lami. Kwa hiyo nimeona nitangulie kuyasema haya tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, uone ni kwa nini watu wa Buza wanaomba uchaguzi hata upigwe kesho na wana uhakika wa kushinda, kwa sababu ya kazi nzuri ambazo zimeshafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo furaha unayoiona kwa vijana hawa ni kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya mengi katika maisha yao, imefanya mengi majumbani kwao na kuifanya Buza imeremete kwa kiasi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa ndugu mgeni rasmi, karibu sana Buza. Niliona niyaseme haya kwa uchache ili upate kuifahamu Buza kwa namna ambavyo tumenufaika sana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nakushukuru sana.
Mbunge safi. Makofi hayatoshi kwa mbunge. Haya, nikuombe katibu kata.
Vijana oye! Mheshimiwa Magufuli oye! Buza oye! Mbona wengine mmenuna kama jiko lisilokuwa na chakula? Nimekuja kwenu hapa kwanza kuwapongeza kwa kazi mnazozifanya.
Na kwa jitihada mlizozifanya mpaka kufika siku ya leo kuandaa ratiba na sehemu zote nilizopita mkanionyesha, na watakeni kwamba moyo wenu na fikra zenu na busara zenu ziendelee namna hiyo. Niwaletee pongezi, niwaletee salamu za pongezi kutoka kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali Kakurwa, ambaye anawapongeza sana, na kama alivyosema katibu wa vijana wa mkoa, anatambua sana vijana wa Dar es Salaam kwa jinsi mnavyofanya jitihada na mlivyo na changamoto nyingi sana ndani ya jamii ya Watanzania. Ndugu wanabuza na wengine mliotoka sehemu mbalimbali, tunasema kukomaa sio umri, ni mazingira yaliyowalea na wapi mnaelekea. Nimepokea baadhi ya risala zenu ambazo zinaongelea matatizo mlionayo. Ndugu mwenyekiti wa kata, ndugu katibu wa vijana wa mkoa, ndugu mheshimiwa diwani, ndugu katibu wa chama wa wilaya na mheshimiwa mbunge, niwapongeze na nyinyi kwa dhamana mlionayo na kwa kazi mnayoifanya kulea vijana. Nikupongeze mheshimiwa mbunge, umemaliza bunge jana na umejitahidi kuhakikisha kwamba uko kwa vijana. Mpeni makofi mbunge wenu. CCM oye! Nina uhakika nyinyi mnawajua wabovu na wazuri, uongo kweli? Mnamjua ni nani mumtume Yombo na nani mumtume Temeke, uongo kweli? Sasa nyinyi ndio mtakaotuchagulia. Na kwa utendaji wa Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba Mzee Magufuli aweze kuenziwa ni kumchagulia viongozi wazuri, na viongozi wazuri wanapatikana CCM. Uongo kweli? Magufuli oye! Kwa hiyo kazi kubwa mlionayo na kukusanyika kwenu hapa leo ni kuhakikisha CCM katika Buza inapata viongozi wote wa mashina wote wa serikali za mitaa, lazima wawe ni wa Chama cha Mapinduzi. Imani huzaa imani. Imani kubwa ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya Jamhuri ya Muungano ina imani kwamba nyinyi vijana mna uwezo mkubwa na mnaweza mkasimamia dhamana zilizoko mbele yetu. Ndugu vijana wa Buza, mnaendeleza Buza ya kijani. Maana ya kijani ni kujiwajibika na kuelewa mnataka kufanya nini. Nimewaeleza msingi mkubwa wa udhibiti wa uwezo wa kutimiza wajibu wenu. Kwanza kabisa ni kujua kazi iliyoko mbele yenu na kuhakikisha kanuni na taratibu zote za vijana mnazifahamu. Niwaombe vijana, ili tuweze kufanya kazi iliyoko mbele yetu, lazima tuwe wasiri. Uongo kweli? Lazima kama unataka kulinda masilahi ya chama chako, unataka kulinda taratibu za chama chako, lazima tuwe wasiri. 2015 uchaguzi mkuu ulitaka kuharibika kwa sababu ya kukosa usiri. Uongo kweli? Na CCM ilitaka ukosa nafasi na ushindi kwa sababu baadhi ya watendaji wa chama na watendaji wa jumuiya hizi hamkuwa wasiri. Niwaombe ndugu zangu wanabuza, Buza ya kijani, tunataka matawi mashina tuliyofungua tuwakumbushe dhamana mlionayo nyinyi vijana katika kuendesha serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Asanteni sana. CCM oye! Vijana safi!
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.